Boli sasa, Pape Ousmane Sakho anaweka cross kumtafuta Boko, sasa Saido Boko, living legend. Pele alikuwa ni striker bora na gwiji duniani akiwa amelala. John Bocco gwiji anaisha na mwenzi kwamba pumzika kwa amani. Pele gwiji wa Brazil. Hizi ni salamu kutoka Estadio de Benjamin Mkapa kwenda Rio de Janeiro, Brazil, zikitumwa na legend John Bocco. Pape Sakho aliweka ndani kule, Bocco kuweka pasi ya kifua, Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza, assist ya kwanza katika mchezo wa kwanza. What a player! Oh wow, Bocco anasindikiza mpira ndani ya kamba. Hii ni bravo, kongole Saido Ntibazonkiza, mchezo wa kwanza, jezi nyekundu ya Simba akitoa assist ya kwanza. Kiungo mshambuliaji anapimwa kwa magoli na assist na anafanya kazi ya kwanza muhimu ya assist kwenda kwa John Raphael Bocco, anafunga bao la 7 msimu huu. VAR ingeweza kumsaidia kuona nini kilichotokea exactly kati ya Mbangula Koplo na Henock Inonga Baka, na bila shaka hawezi tena kuendelea na mchezo huu. Mwamuzi anakwenda nyuma, ni kadi nyekundu, straight red card, ni red card sahihi anaonyeshwa hapo. Hiyo hapo alikwenda ruka double kick zote, anakwenda kukutana mguu wa Henock Inonga Baka. Tazama kwenye engo hii, mchezo hatari kweli kweli. Bahati nzuri pia kwa Henock Inonga Baka, yuko flexible, ni kama alimkataa kwa kiasi, ingawa alikwenda kukutana na contact ya miguu yote miwili ya Koplo Samson Mbangula na akamaindi kweli kweli Inonga kwamba unafanya nini, na hatimaye ameonyeshwa kadi nyekundu wako pungufu Tanzania Prisons. Kimenya amemzunguka vizuri, Kimenya na ichop Manula amemwekea mtu sadaka, anaichop ndani kule, hatari! 1-1. Bango bonge la goli linafungwa hapa na Tanzania Prisons. Jeremia Juma anawatesa Simba na wanyanyasa. Haya ni manyanyaso kuku kishingo, wananyanyaswa Simba, na kwa staili hii Tanzania 1 amechomesha katika nafasi ile. Zabona Mayombi alimpindua Kennedy Jumika, wekeo kwa Kimenya, kapita mpira kama kishata, weka mpira kishada, cross bomba, Aishi Kagawa, sadaka, toeni matoleo hayo ndani ya kamba, wangeuana Onyango na mwenzie. Mateso makubwa Jeremia Juma anaitapu ile tapping nzuri tamu ndizi kama kambani kule Mbeya. Wow, what a goal! Tap nzuri, Jeremia alijua anachokifanya. 1-1. Onyango huyo hapa anataka kufia kwenye nyavu. Prisons 1, mnyama Simba 1. Hiyo hapo Aisha kanyosha mikono kama mwendo wa mateka, baba nisamee, akaambia sikusamei. Wangefanya nini?